Ninachotaka tu kusisitiza hapa, ndugu zangu Wakristo wenzangu, waheshimiwa maaskofu, mapadri, tuitunze amani yetu. Tuitunze amani yetu. Na ndio maana nimefarijika sana nikafurahi Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Mwanza amefafanua vizuri sana maana ya amani. Tukiitunza amani yetu tutafanikiwa sana. Sisi serikali tunategemea sana viongozi wa dini. Kwa hiyo mimi ni waombe Watanzania wenzangu, serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na madhehebu yote ya dini. Itashirikiana katika nyanja zote, kwa sababu tunaamini watu wasipofanya dhambi, mahubiri yanayotolewa miongoni mwa Wakristo, Waislamu, hata wapagani, kwamba usifanye hili, usifanye hili, usifanye hili, haya ndiyo yanaturahisishia sisi serikali kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo serikali ninayoiongoza, nataka kuhakikishia ndugu zangu viongozi wa dini vyote, nitashirikiana na ninyi katika kuhakikisha tunaijenga hii amani ambayo inasisitizwa na kila mmoja na ilisisitizwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na amani ndiyo itatufanya sisi tutawale vizuri.